Haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na udugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Mimi naitwa Josephine Wambura.
Kidogo tu.
Can you use any language? Kiswahili, English, Kiswahili.
Swahili. Swahili. Utanishikia.
Huyu mmoja atashika. Ndio nirekodi hapa pia.
Kuja unishikie.
Kwa majina naitwa Josephine Wambura. Mimi ni mwanasiasa. Nilisimama kiti cha Woman Rep katika Embu County in 2022. Siku ya leo niko hapa na wana youths kuongea mambo ya mmoja wetu anayeishi Amerika anayeitwa Dr. Isaac Newton Kinity. Yeye ni mwanaharakati ambaye amekaa Kenya mpaka akaumia, akapoteza hata macho kwa sababu ya kudhulumiwa, akaenda kutibiwa pale Amerika. Na pale Amerika amekuwa akifanya kazi nzuri sana kwa Wakenya, kwa wa youths, kuwaokoa hasa wanapoenda kule nchi za nje kama vile Saudi Arabia. Anawaokoa wakitekwa nyara, anawalete Kenya. Dr. Isaac Newton Kinity amepatia watoto wetu kazi hapa Kenya na pia kule ng'ambo, na pia amesaidia akina mama, na yeye ni mtu ambaye hana madoadoa yoyote. Kwa hivyo yeye angetaka sana kupigania mambo ya corruption iishe Kenya, kwa sababu yeye anajua ya kwamba corruption ndio inaleta ukosefu wa kazi kwa youths wetu. Kwa hivyo Dr. Isaac Newton Kinity, tunakupenda sana, tunakudai urudi hapa nchini Kenya ili usimame kiti cha urais. Tutafurahi sana. Tafadhali ukiwa mahali uko unatuona na unaona hawa mwana youths wako nyuma yangu, wangetaka wewe uje Kenya usimame kiti cha president 2027. Wana youth mnasemaje?
Arudi Kenya.
Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Tunamuita nani? Isaac Newton Kinity. Tunamuita aje? Isaac Newton Kinity. Umesikia wewe mwenyewe ukiwa mahali huko, Daktari Isaac Newton Kinity, tafadhali kuja nyumbani uweze kuokoa hii nchi yetu. Kwako mheshimiwa.